Katika darasa yetu ya jana tulianza sehemu ya kwanza ya kutaja zile tabia za manabii alayhimussalam, na akasema mwandishi hapa jambo la kwanza kabisa ambalo walisifika nalo anbiyaullahi ta'ala alayhimussalam ni khashyatuhum alayhimussalam lillahi azza wa jalla, ni ile hofu yao juu yao iende salamu, hofu ya manabii kwa Allah azza wa jalla. Tukaeleza hapa alfarq iliyopo baina ya alkhashya walkhawf. Kisha shekhe akaanza kutaja mifano ya khashia waliokuwa nayo manabii. Akatoa mfano wa kwanza wa Nabiullahi Adam alayhi salam, tumeusoma huo. Thumma akatoa mfano wa pili wa Nuh alayhi salam, nao tukausoma huo. Na leo anaendelea na mfano mwingine wa tatu, akasema hafidhahu Allah ta'ala, wa Yunus Dhunnuni alayhi salam غضب على قومه وسخط عليهم ولم يصبر، لكن لما نبهه ربه عز وجل رجع فبادر ولم يتوانى. قال الله عز وجل: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الأنبياء. Sheikh wetu hapa anasema na Yunus Dhunnun, na mtume Yunus, wa huwa Yunus ibn Matta alayhi salam, ambaye alipewa lakabu ya Dhunnun. Dhunnun maana yake ni sahibu alhut, sahibu alhut. An-nun ni alhut, yule aliyemezwa na samaki. Dhunnun ay sahibu alhut, yule bwana wa samaki aliyemezwa. Hii ni laqab au ni sehemu ya jina la Nabiullah Yunus alayhi salam. Sasa Sheikh yasema Yunus, mtume Yunus Dhunnun, ambaye ndiyo huyo Dhunnun sahib alhut alayhi salam, juu yake ishuke salam. Ghadhiba ala qaumihi, aliwakasirikia au alikasirika juu ya jamaa zake wale ambao walitumilizwa kwao, kwa sababu mwanzo wa da'wa yake walimfanyia ususuwavu mkubwa na ukaidi, ikawa hawasikilizi da'wa, hawataki kabisa kile ambacho Yunus alayhi salamu anawalingania. Kwa hivyo alighadhibika juu ya watu wake. Qala wasakhita alaihim, na akakasirika juu yao. Walam yasbir, na hakusubiri kuona watu hawa kila ninavyowasemesha hawaelewi, badala waamini ule ujeuri wao na kufuru yao ndio inazidi. Faghadhiba alayhi salam, mtume wa Allah Yunus ukamfika ubinadamu, walikasirika kwa sababu ya kitendo ambacho wanakifanya watu wake. Kwa hivyo akaamua aondoke zake, kama kinavyoelezwa kisa cha Yunus Dhunnun, kisa adhima Aliamua kuondoka zake baada ya kukata tamaa kwamba jamaa zake hawakubali tena da'wa. Kwa hivyo alitoka hali ya kuwa ni mwenye kukimbia akiwa na ghadhab, akielekea pwani, sehemu ambapo pana usafiri wa majahazi, ili aondoke zake aende mji mwingine huko, pengine akawapata watu watakaoamini. Fi'lan alikuta jahazi lipo, akapanda yeye na watu wengine. Safari ikaanza ya baharini. Walipofika katikati mwa bahari, hali ikabadilika, hali ya bahari ikawa bahari ina mawimbi mazito, chombo kikakurubia kuzama, kwa sababu pia kama inavyoelezwa na baadhi ya mufassirin, jahazi ile ilikuwa imejaa sana watu, abiria. Kwa hivyo chombo kikawa kimezidi uzito na hali imeharibika baharini, ikawa chombo cha zama. Sasa wale manahodha na mahodari katika mabaharia wakatoa rai kwamba kuliko tukiache chombo kizame na watu wote, basi kilichokuwa aula ni baadhi yetu tuwaghirikishe, tuwatose baharini, ili chombo kipungue uzito, kiweze kusalimika, na watasalimika baadhi ya watu kuliko watu wote kughariki. Kwa hivyo wakaafikiana wapige kura nani wa kutoswa baharini, na Yunus alayhi salamu akiwemo katika waliopanda katika ile safina. Kura zikapigwa, katika ambao kura ilimwangukia ya kutoswa baharini ni Nabiullah Yunus alayhi salam, ni mtume wa Allah Yunus alayhi salam. Ikamwangukia kura ya kutoswa baharini mara ya kwanza, wakasema kura irudiwe, ikarudiwa mara ya pili, ikamwangukia pia. Riwaya zasema wakasema irudiwe tena, ikarudiwa mara ya tatu, ikamwangukia. Hapakuwa na namna isipokuwa hukumu itekelezwe ya kutoswa baharini. Nabiullah Yunus akachukuliwa akatupwa baharini, na zile habari zake za kumezwa na samaki zilianzia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala arsala ilayhi hutan, Allah alimtuma kwa Nabiullah Yunus huko baharini samaki mkubwa. Wengi katika mashike zetu Waswahili wanasema ni chewa, chewa wa mkondoni yule, wanawaita mrondoo, jichewa kubwa lile lilikomaa. Alitumilizwa huyo na Allah kuja kummeza Nabiullah Yunus. Yunus akamezwa na samaki yule, na Allah akampa maagizo na amri yule samaki kwamba asiivunje mifupa ya Nabiullah Yunus wala asimjeruhi kwa kuzitafuna nyama zake, bali amuhifadhi tu kwenye tumbo lake kama vile mtu aliyelala sandukuni, akae humo tu. Huyo ndiyo Yunus Dhunnun, ay sahib alhut. Kwa hivyo Yunus Dhunnun aliwaghadhibikia jamaa zake. Naendelea sasa ili tuwe pamoja. Wasakhita alaihim, na alikasirika juu yao. Walam yasbir, na hakuweza kusubiri. Lakini lamma nabbahu rabbuhu, pindi alipomzindua yeye Mola wake kwamba ulichokifanya cha kuwakimbia watu wako si sawa. Lakini lamma nabbahahu rabbuhu azza wa jal, pindi alipomzindua yeye Mola wake azza wa jal, yani Allah alipomzindua Yunus alayhi salam, rajaa, alirudi, kwa maana alitarajaa katika msimamo wake. Rajaa, alijirudi. Fabadara, na akafanya haraka kutubia baada ya kuzinduliwa tu. Walam yatawana, Kwa hivyo rajaa, alijirudi Nabiullah Yunus, fabadara, akaharakia kufanya tauba, walam yatawana, na hakufanya ajizi na hakuchelewa, ay lam yataakhar. Allah anatuambia wadhannuni idh dhahaba mughadiba, namtaje Dhannun, wadhannun ay wadhkur Dhannun, namtaje Dhannun Yunus alayhi salam, idh dhahaba mughadiba, pindi alipoondoka akiuacha mji wake, hali ya kuwa ni mwenye kukasirishwa kuona watu hawamuitikii, akaamua kuondoka kuhama mji kwa hasira. Allah anasema fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhania, na dhana hapa ipo katika uhalisia wake, ni dhanna. Fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhania kwamba hatutoweza kumdhikisha yeye, ay an la nudhika alayhi, alidhania kwamba hatutoweza kumdhikisha yeye kwa kumtia katika tumbo la samaki. Hakulitarajia jambo hilo Nabiullah Yunus, alijua ataondoka, atafanikiwa kuwatoroka watu wake. Haya yaliyomfika ya kumezwa na chewa wala hakuyataraji wala hakuyadhani. Ndio Allah anasema fadhanna an lan naqdira alayhi, akadhania kwamba hatutoweza kumdhikisha yeye. Yakulu al-Hafidh Ibn Kathir qawluhu fadhanna an lan naqdira alayhi ay an la nudhika alayhi fi batni al-hut, alidhania hivyo. Fanada fi dhulumat, akaomba. Nidaa hapa ina maana ya dua. Fanada fi dhulumat, akaomba kwa sauti akiwa katika viza. Adh-dhulumat jamu ya dhulma, sio giza tu, ni giza juu ya giza, kama wanavyosema wanawavyoni, kwa sababu dhulmatun fi batni alhut, kuna giza la kwanza yumo ndani ya tumbo la samaki, wa dhulmatul bahr, na kuna giza la bahari, kwa sababu huyo samaki naye yuko ndani ya maji, pana kiza cha bahari. Wa dhulmatul layl, na tukio hili pia lilitokea usiku ala sahih, na kile kiza cha usiku, yani dhulumat ba'dhuha fawqa ba'd. Kwa hivyo akaita, kwa maana akaomba Yunus alayhi salam fi dhulumat, akiwa ndani ya viza, giza juu ya giza, an la ilaha illa anta subhanak, kwamba hakika hapana muabudiwa wa haki isipokuwa wewe, subhanak, utakasifu wote ni wa kwako, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao na kuwadhulumu watu wao. Fa'tarafa alayhi salam bidhanbihi wa taqsirihi, hapa akakiri alayhi salam Nabiullah Yunus akalikiri dhambi lake na udhaifu wake. Iko wazi hiyo, eh? Tunaelewana? Naam. Hiyo ni katika suratul Anbiya. Wa fi surati Safat, na katika surati Safat Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Safati hiyo kuanzia aya 143 mpaka 146. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula annahu kana minal musabbihin, na lau asingalikuwa yeye Na lau hakika asingelikuwa yeye ni miongoni mwa wenye kumsabihi Allah, falaula annahu kana min almusabbihin, na lau yeye asingelikuwa, nyingine nasema na lau hakika yeye asingelikuwa miongoni mwa wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ay min adh-dhakirin Allah kathiran, miongoni mwa wenye kumtaja Allah kwa wingi. Lau kama asingelikuwa ni miongoni mwao, kwamba ni mtu wa tasbihi na adhkari na ibada, Allah anasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi angelisalia, wallahi angelibakia katika tumbo lake huyo samaki aliyemmeza, La labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelibakia katika tumbo lake huyo samaki mpaka katika siku watakayofufuliwa viumbe, ay ila yaumi alqiyama. La baqiya alayhi salam fi batni alhut ila yaumi alqiyama, yaumi alba'th, angelibakia humo katika tumbo la chewa mpaka siku ya kiyama, ingekuwa ndio kabri lake. Lakin tasbihatuhu wa adhkaruhu, lakin tasbihi zake na adhkari zake Allah subhanahu wa ta'ala akamtetea kwa hilo. Anasema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, na tukenda tukamwaga katika fukwe. Samaki alimchukua Nabiullah Yunus mpaka pwani, akenda akamtapika huko. Fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, na tukenda tukambwaga katika fukwe, katika pwani, hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Wanasema alipotapikwa na yule samaki kule nchi kavu, alikuwa ni kama kifaranga kilichotolewa katika yai, kama vile kifaranga kilichototolewa. Alikuwa mdhaifu sana, aliyetota na mwenye kutetemeka. Ndio Allah anasema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, na tukamtoa pwani, tukamtoa yeye pwani hali ya kuwa ni mgonjwa akitetemeka. Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru kwa fadhila zake, kama aya inavyoeleza, wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, na tukauotesha juu yake mti utokanao na mbitihi. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, na tukauotesha juu yake mti utokanao na mbitihi. Mti wa mbitihi unafanana tunda lake kama boga, umbile lake, na kule ndani ukilipasua lilivyo, zile tumba na rangi yake. Tofauti ya al-yaqtin unakuwa ni mti, ama maboga ni majani yatambaayo, lakini lile tunda lake ni kama boga. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra yake, pale alipotupwa Nabiullah Yunus baada ya kutapikwa na samaki, akawa katika hali mbaya, akiwa katika hali ya kutetemeka na baridi, Allah akamuoteshea mti pale pale, mti utokanao na mbitihi, ili aweze kupata kivuli, kuweza kukingwa na jua na mengineyo, lakini pia apate chakula. Hayo ndio yaliyomtokea Nabiullah Yunus alayhi salam. Sasa tizama alivyokuwa mwepesi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa istighfari na kuleta adhkari hizi mpaka Allah akamuokoa. Anasema shekhi hapa, fadaa alayhi salam rabbahu azza wa jal. Nabiullah Yunus akaomba, Nabiullah Yunus alayhi salam kumuomba Mola wake azza wa jal, Wa wahadahu, na akampwekesha, akawa na ikhlasi kabisa katika dua yake. Wasalahu an yunajjiyah, na akamuomba Mola wake amuokoe yeye, amuokoe katika mtihani uliomkuta. Fastajaba Allahu subhanahu wa ta'ala dhalika lah, na akaitikia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo kwake yeye Yunus alayhi salam, akamuokoa. Kisha analeta mfano mwingine wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Yakulu Sheikh wa Musa alayhi salam, na Nabiullahi Musa juu yake zishuke salamu, wakaza rajulan famata, alimpiga ngumi mtu mmoja akafa. Kisa chake kinafahamika ndani ya Qur'ani. Na Musa alayhi salam alikuwa amejaliwa na Allah kuwa ya iman na kuwa ya kiwiliwili alayhi salam. Sasa alipokuta ugomvi wa watu wawili, mmoja katika hao wenye kugombana ni mtu katika jamaa zake kwenye kabila lake, na mwingine ni mtu wa kando. Basi alimuokoa na kumtetea huyu ambaye ni katika Shia yake, katika jamaa zake. Kwa hivyo akampiga adui wa yule ndugu yake ngumi moja tu, yule bwana akafa. Kwa hivyo Allah anasema wa Musa alayhi salam wakaza rajulan, alimpiga ngumi mtu mmoja, famata, akafa. Watabayyana lahu khata'u dhalika al-amr, na likambainikia yeye kosa la jambo lile, kwamba kumpiga mtu mpaka kumuua hivi hivi tu kwa ugomvi tu. Ikambainikia Musa alayhi salam lile kosa. Watabayyana lahu ay li Musa alayhi salam khata'u dhalika al-amr, na likambainikia yeye kosa la jambo lile, kwa maana akatubia. Qur'ani imenukuu, qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin. Akasema Nabiullah Musa alayhi salam, Allah anamnukuu, akasema hili ni katika matendo ya sheitan kupiga watu kama hivi. Hadha min amali shaitan, hili ni katika matendo ya sheitani, kwa maana jambo baya hili halitakiwi. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika huyo sheitani ni adui mwenye kupoteza, upotezaji wa wazi kabisa, ndio maana yake qasasi hiyo. Thumma saraa alayhi salam, kisha akafanya haraka, akaharakia, badara ina maana ile ile. Kisha akafanya haraka alayhi salam Musa, fa'tarafa, akakiri kosa lile ambalo amelifanya, annahu dhalama nafsahu, kwamba yeye ameidhulumu nafsi yake. Wasaala Allah almaghfirata, na akamuomba Allah msamaha. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Qasas hiyo hiyo. Akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Faghfir li, na kuomba ya Allah unisamehe mimi. Faghfara lah, na Allah akamsamehe yeye. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah yeye ndiyo mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Tizama Musa alayhi salam alivyorudi haraka haraka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Daud alayhi salam, mfano mwingine ni Nabiullah Daud alayhi salam. Anasema shekhi hapa, kana kasairi ikhwanihi al-anbiya, alikuwa huyo Daud ni kama wengine katika ndugu zake manabii. Kana kasairi ikhwanihi al-anbiya, Alikuwa ni kama wengine katika ndugu zake manabii. Alikuwaje? Sari'an fil auba, alikuwa ni mwepesi katika kutubia. Al-auba hiya tauba, alikuwa ni mwepesi katika kutubia. Wal audati, na katika kurejea katika usawa. Lamma mtahanahu Allahu azza wa jalla fil hukmi baina al-khasmain, pindi ambapo alipomtihani yeye Allah, aweza ukasema pale ambapo alipomtahini yeye Allah fil hukmi baina al-khasmain, katika kutoa hukumu baina ya wagomvi wawili. Naam, ugomvi ule uliomjia Nabiullah Daud alayhi salam, akaambiwa afanye hukumu, atoe hukumu baina yao. Hapo ndipo alipopewa mtihani. Nafahamu wagomvi wale walimjia kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an katika sura Sad na sura zingine. Walimjilia watu wawili, lakini walikuja katika sura za kibinadamu, lakini walikuwa ni malaika. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma kwa Daudi alayhi salam kumpa mtihani. Kwa hivyo wakaja malaika wawili katika sura ya watu wawili wenye mzozo, mpaka kwa Nabiullah Daud. Tena wakaingia kwa kuparamia ukuta wake kwenye mihrab, pale mahala pake alipokuwa akiabudia. Waliingia ghafla bila kutumia mlango. Tahamaki, Nabiullah Daud anawaona watu hawa wamemsimamia mbele. Haya, mna nini nyinyi? Wakamwambia tuna kesi yetu, tunataka utuhukumu. Mmoja akasema, huyu ndugu yangu huyu, yeye ana kondoo 99 kama Qur'an inavyosimulia. Ndugu yangu huyu ana kondoo 99, kondoo wa kike 100 kasoro mmoja, na mimi nina kijikondoo kimoja tu. Sasa ndugu yangu huyu akaniambia, nipe huyo kondoo wako mmoja nikulelee, nimchanganye na hawa kwangu ni wale wote. Na alikuwa na fasaha kwenye kuniomba, mwenyewe nilikuwa staki, lakini kama Allah anavyosema wa'azzani fil khitab, lakini akanizidi bwana, akanizidi kwenye maneno. Nabiullah Daud wanasema hapa ndipo alipopewa mtihani, akatoa hukumu mara moja kwamba itakuwa huyu ndugu yako amekudhulumu kwa kutaka kijikondoo chako kimoja tu achanganye, wachanganya kwenye kondoo wake. Na watu wengi wenye kufanya mambo ya share wanawafanyia wenzao uadui, ila akhiri alayat, ila akhiri alqissa. Sasa wanasema wanawavioni wa tafsiri, Daud alayhi salam kosa lake hapa ni kule kutoa hukumu kwa kusikiliza upande mmoja. Baada ya kumsikia mlalamikaji wa kwanza, yule mwenye kondoo mmoja, basi haikupatikana fursa kwa yule wa pili naye kutoa maelezo yake. Daud alayhi salam akatoa ile hukumu, lakini baadaye alizinduka kwamba amelikosea, amekosea jambo, ameharakia kutoa hukumu. Ndio hapa Sheikh ameleta kipande cha aya, sitaki kuyarefusha maneno. Wa dhanna Daud annama fatannah, na akadhani, dhanni hapa ilipo ni al-yaqin, akayakinisha. Wa dhanna Daud annama fatannah, na akayakinisha Daud kwamba hakika si vinginevyo sisi tumemfitini yeye kwa ile hukumu aliyoitoa, ule ulikuwa ni mtihani. Fastaghfara rabbah, haraka akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, na akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Arrukuu hapo ni asujud, wengine husema akaporomoka kifudifudi. Wa anab, na akatubia.
Wa dhanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbah, na akayakinisha, dhana hapo ni yakini bwana, na akayakinisha Daud kwamba hakika mambo yalivyo tumemfitini yeye, akajua hapa nishakosea. Fastaghfara rabbah, na akamtaka msamaha Mola wake. Si hilo tu, wa kharra raki'an wa anab, na akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu na akatubia, akasujudu hali ya kuwa anafanya tauba. Mnawaona manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala khashia yao ilivyo. Shaka anasema wa bikulli halin famaa ma lil anbiya'i alayhim salam min almanazili almunifati والرتب النبيلة الشريفة فقد كانوا أسرع الناس أوبة إذا تبين أنهم أخطأوا. Anasema wa bikulli halin, na kwa kila hali, kwa hali zote ziwazo, famaa mali al-anbiya'i, pamoja na yule ambalo wako nalo manabii, famaa mali al-anbiya'i alayhim salam, pamoja na yule ambalo wako nalo manabii alayhi salam, min almanazil almunifa, ay min ad-darajat al-aliya, katika madaraja ya juu, warutabi annabilati sharifa, na vyeo vilivyokuwa bora vitukufu, pamoja na nafasi hiyo waliokuwa nayo anbiyaullahi alayhim salam, faqad kanu, kwa hakika walikuwa asra'a nnasi aubatan, walikuwa ni wepesi zaidi katika watu kurejea kutubia, idha tabayyana annahum akhtau, pale ambapo inapobainika kwamba hakika wao wamekosea, walikuwa ni watu wepesi zaidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir.